Subscribe kwenye chaneli yetu kupata simulizi nyingi za Kiswahili na matukio ya ajabu katika historia. John Ole ni mzee wa miaka 50. Nimefahamiana naye baada ya kuanza kazi katika maktaba ya Chuo Kikuu cha Muhimbili mwaka 2005. Alikuwa ni rafiki wa watu wengi kutokana na ucheshi wake. Alikuwa mchapakazi mahiri awapo kazini na asiyeishiwa jibu la fumbo lililoziba maarifa ya watu wengi. Wengi walitamani kuwa kama yeye. Pamoja na umaarufu uliotokana na utajiri aliokuwa nao, John Ole hakuwa na mke wala mtoto wa kusingiziwa. Maisha yake ya uhalisia hakuna aliyekuwa akiyajua. Ulikuwa ni mwezi wa 6 toka John Ole atoweke. Taarifa ya kupotea kwa John Ole ikazua gumzo nchini. Magazeti mengi yakachapishwa yakiwa na jina lake. Pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na jeshi la polisi, hakukuwa na taarifa ya upatikanaji wake. Nikachukua uamuzi wa kuanza kumtafuta baada ya taarifa za siri za hospitali kutufikia. John Ole alifika hospitalini hapo mwaka mmoja uliopita na alikuwa mgonjwa wa saratani ya mapafu kutokana na uvutaji wa sigara uliokithiri kwa muda mrefu. Hakutakiwa kuvuta sigara wala kunywa pombe. Na mimi nikakumbuka mara ya mwisho nilipozungumza naye katika kilabu cha Sebureni mitaa ya Sinza, huku tukijiliwaza kwa pombe zisizo na idadi. Aliniuliza swali: ni nini ungefanya kama ukijua una siku moja ya kuishi duniani? Nilianza kufikiria, kisha nikamjibu kwa kumuuliza swali aliloniuliza, naye akavuta pumzi na kusema, ningeenda mahali nilipotakiwa niende muda mwingi uliopita, nikamwone mtu niliyetakiwa nimuone siku zote za maisha yangu. Hapo na mimi nikamjibu, mimi ningekunywa pombe hadi siku ishe, huku nikiangua kicheko. Kumbukumbu zile zikanirejea vizuri sana. Nikainuka na kukimbilia nyumbani kwake na kuanza angalia kila nilichoweza kukiona. Ndipo nikaiona picha ya msichana mrembo. Nyuma ya picha ile kuliandikwa tarehe. Niligeuza tena kumtazama yule mrembo na nikagundua mahali alipopigia picha. Ilikuwa ni Moshi, wilaya ya Rombo, kijiji cha Holili. Niliweza kutambua hadi nyumba iliyokuwa nyuma yake, ambayo ilikuwa nyumba ya mzee aitwaye Merakiti. Lakini watu wengi walitumia jina jingine kuwaita wakazi wa nyumba hiyo. Sikuweza kulikumbuka jina hilo hadi nilipochukua simu yangu ya mkononi na kuongea na ndugu zangu. Jibu nililopewa likanishtua sana: Ole Merakiti. Nikashangaa kwa kuwa nilikuwa nikitembea na jibu wakati wote ule. Nikakumbuka siku moja John Ole aliniuliza mahali nilipotokea, na baada ya kumjibu uso wake ulipoteza tabasamu, kisha akajizubaisha. Huku nikiwa sina uhakika na kitu nikifanyacho, nikachukua usafiri wangu kuelekea mahali John Ole aliposema angeenda kama angekuwa na siku moja ya kuishi duniani. Na baada ya muda mfupi kupita, nikaanza kuliacha jiji la Dar es Salaam. Wapelelezi wa siri walikuwa wakinifuatilia tangia walipogundua kuwa mimi ndiye nilikuwa mtu wa mwisho kuonana na John Ole, na waandishi wa habari waliobobea udadisi walishagundua kuwa polisi walikuwa wakinifuatilia. Wakaingia safarini kufuatilia undani wa tukio lile, wakidhani habari ile ingeweza badili maisha yao. Gari mbili nyuma yangu na mimi nikiwa sitambui wala sina uhakika wa kitu nikifanyacho, lakini wote tulikuwa tukielekea kujua hatma ya John Ole. Ilikuwa ni saa 6 usiku nikiwa nimefika eneo nililozaliwa. Hakukuwa kumebadilika sana, na hapo haikuwa shida kutambua jumba likalo kimya wakati mwingi. Nikashuka kwenye gari na baada ya mwendo mfupi nikawa nimelifikia. Mwanga wa taa ya mshumaa uliashiria uwepo wa mtu ndani. Baada ya kugonga mlango kwa muda bila kupata majibu, nikausukuma mlango ule uliokuwa umeegeshwa, nikaingia ndani. Moyo ukapasuka kwa mshtuko na nikashindwa zuia furaha yangu baada ya kumuona Bwana John Ole kitini. Lakini yeye hakuonyesha kushangaa usoni wala kufurahia, na hakuwa na muda wa kuniangalia.
Alikuwa amekonda sana, mvi zilijaa zaidi ya nilivyomuona miezi 6 iliyopita. Harufu kali ya sigara ikanifanya niheme kwa shida. Naye huku akikohoa akaiweka kalamu yake chini na karatasi yake akasogeza katikati ya meza. Nilipomtazama kwa makini huku nikimsogelea, niligundua alikuwa akikohoa damu. Niliingia hofu baada ya kuona damu nyingi zikiwa zimetapakaa mahali hapo. Akataka kuanguka, nami nikamdaka na kumlaza karibu yangu, nikijaribu kumpa faraja ya kupona. Akakazana kunionyesha kipande cha karatasi alichokuwa akikiandika. Nikakishika kipande kile cha karatasi ili nimpatie, naye akakiraza kichwa chake kifuani mwangu na kisha akatulia. Sikusikia tena akikohoa. Nikaanza kumwita na kumgeuza huku nikimfariji. Hapo ndipo nilipogundua kuwa Bwana John Ole alikuwa ameshaaga dunia. Machozi yakanitoka kwa huzuni, nikijilaumu sana kwa kuchelewa, nikijilaumu kwa kudhani tajiri hawezi kuwa na tatizo asiloweza kulikabili. Ghafla lango likakitwa na polisi wakaingia. Sikuwa na akili ya kuwaangalia wala mwili kuuachia, hadi niliposikia maumivu mgongoni nilipopigwa kwa kitako cha bunduki. Kisha nikaamrishwa kuwageukia. Damu za Bwana John Ole zikiwa nguoni zimenienea. Mapolisi bandia wanaofanya kazi kwa kuotea wakaniambia niko chini ya ulinzi. Mkono mmoja karatasi nilikuwa nimeshikilia, na polisi mmoja akaniambia, ni nini hicho umeshikilia? Nikawajibu kuwa John Ole alikuwa akijiandikia, huku nikitazama karatasi na kugundua ilikuwa ni barua. Kisha nikataka kuwapatia, na kwa pamoja wakatazamana kwa umbea, kisha wakasema, isome kwa sauti. Sote hatukujua kama ulimwengu ulikuwa ukitushuhudia. Yote yalikuwa yakitokea, waandishi wale wa habari tukio walishaanza kulichukua. Na kwa sauti nikaanza kuisoma barua aliyoandika rafiki yangu John Ole. Mpendwa Zuena, habari yako? Natumaini wewe ni buheri wa afya. Dhumuni la kukuandikia barua hii ni kukuomba msamaha. Natamani ujue kiasi gani ninajutia jinsi mahusiano yetu yalivyoishia, ahadi nilizozivunja baada ya kukuapia hata kabla ya ndoa kuwa si chochote bali hadi kifo kitakapotutenganisha. Rafiki yangu Zuena, uaminifu ni kama sahani ya udongo, ivunjikapo zaidi ya mara moja ni kazi kuirudishia. Napenda utambue upendo unaoishi ndani ya moyo wangu juu yako unaongezeka kila lichomozapo jua, kila siku unakuwa. Maneno ya hisia zangu ni makubwa kwa akili yangu ndogo kuelezea. Nilitabasamu niliposikia umepata faraja niliyoshindwa kukupatia. Nilitabasamu waliponiambia nisijali na mimi siku moja faraja yako nitaisikia. Lakini nilitabasamu ili kuficha huzuni ya moyo wakati unalia na kuacha macho yakicheka mbele ya wana wa dunia, kwa sababu ukweli mimi ndiye ninayejua. Faraja ya kweli ni wewe uliyenipatia. Mpenzi wangu Zuena, una uzuri wa kupoteza ujasiri wa mwanaume yeyote machoni ukimwangalia. Tabia yako ilivutia wengi na heshima ukajitwalia. Uwezo wa kifedha uliokuwa nao ulisababisha hadi makuntao wa mjini wakose cha kukudanganyia, wakabuni njia nyingi ili kukupatia. Kwa mbawa zako hukuruka mbali, mtini mwangu ukaliona ua lililokuvutia, na moyoni mwangu penzi lako kalitua. Penzi lako lilinifanya nijione jogoo katika banda la vifaranga. Mahaba yako yalinifanya kila wakati nitake kuwika. Upweke unaponizidi, siyo joto wala baridi ninalolisikia, ila ni moyo unaojutia ninaposhindwa kujifariji kwa ukweli ninaojiambia kuwa siwezi kulizuia jua kuacha mwanga hafifu wa mbalamwezi ung'arishe dunia. Sijui chuki uliyoibeba kwa yote niliyokufanyia. Natamani usiwe mfungwa uliyeshika funguo za jela yako mwenyewe. Wakati barua hii nakuandikia, Siku zangu zimekaribia, natamani ujumbe huu ungekufikia, neno ambalo miaka mingi nilitakiwa kukuambia. Nisamee Zuena, ni mimi msaliti. Baada ya kumaliza kusoma barua ile, nikagundua kuwa simu yangu ya mkononi ilikuwa ikiita. Nikainuka kuwatazama polisi wale na kuwakuta wakinitazama kwa sura zenye maswali mengi. Askari mmoja akavunja ukimya huku akisuuza koo lake, akasema kwa ukali, "Mikono juu, upo chini ya ulinzi." Ghafla ving'ola vya magari ya polisi na gari la wagonjwa vikaanza kusikika nje ya lango lile vikilia. Waandishi wa habari wakawahi ndani kuingia, huku wakianza kupiga picha hadi polisi walipowatoa. Na mimi nikatoka nje na kukuta umati wa watu wakisogea kushuhudia kilichokuwa kikiendelea. Waandishi wa habari wa televisheni kubwa wakaanza kunikimbilia, huku polisi wakijaribu kuwazuia. Nikasikia sauti yangu kwenye mitandao ya kijamii na sauti za waandishi wa habari wawili wakielezea tukio. Hapo ndipo nilipotambua kuwa habari ya tukio lile iliwafikia wengi. Sikuwazia pingu nilizofungwa mikononi mwangu. Nilikuwa na huzuni iliyodhoofisha moyo wangu. Polisi mmoja akaniambia, "Ulidhani kuwa hii ni tamthilia, basi udanganye hadi sheria kwa barua uliyotusomea." Huku akicheka akanipeleka kwenye gari lililozungukwa na polisi wengi, na mimi nikaanza kuingia ndani ya gari lile huku nikisukumwa na makofi ya mgongoni. Sauti ya ukali iliyojaa ujasiri ikaamuru polisi wote, na kimya kikatawala. Mwanamama mmoja mwenye mwonekano kama wa Michelle Obama akawasogelea polisi wale walionikamata. Haukuwa tu mwonekano wake, bali na nyota tatu begani zilizopendezesha vazi lisilokuwa la kiraia. Akawaambia polisi wale waniachie huru na pia wanisindikize nyumbani wakinilinda. Baada ya kusema vile, nikasikia pingu zikilegea mikononi. Nikasogea kumshukuru mama yule aliyevutia usoni. Aliponigeukia nikaona jina lake kifuani. Baada ya kumshukuru, naye akatingisha kichwa na kusogelea mwili wa Bwana John Ole uliokuwa ukipelekwa ndani ya gari la wagonjwa. Nilibaki kumtazama hadi nilipogundua chozi lilikuwa likinitoka baada ya kumwona mama yule mwenye jina la Zuena akijifuta machozi na kuacha wauguzi wale kuingia na maiti ndani ya gari la wagonjwa. Kwa sauti ya upole, askari mmoja akaniita na kuniambia, "Tunaomba tukurudishe ulipotokea." Nikatabasamu na kuwaambia, "Nipo nyumbani." Nikageuka na kuendelea kumwangalia mama yule aliyekuwa akijitahidi bila mafanikio kuzuia sauti ya kilio kusikika. Nikajiwazia moyoni, barua ya msaliti imenifunza umuhimu wa neno samahani, neno fupi linalosafisha njia ya furaha na njia ya uhuru. Rafiki yangu John Ole alichelewa kulitumia. Hapo ndipo nilipokumbuka kuchukua simu yangu na kumpigia mwanamke wa ndoto zangu, na kama hata simu asingepokea, basi na barua ningemwandikia ili ukweli kumwambia kabla sijachelewa.